Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Nakuletea ujumbe wa pili wa je, ni ripoti ya nani unayoiamini? Naitwa mchungaji Reverend John Gatata, kanisa la Gospel Outreach Salgaa. Wapendwa, ni ukweli ya kwamba ripoti ni aina nyingi. Kuna mtu ameenda hospitali akaambiwa ako na kansa. Daktari akamwambia uko na kansa, akamwambia iko stage 4, na immediately aliposikia hivyo moyo wake ukawa na uchungu mwingi, akapoteza kila aina ya tumaini, akakosa tumaini kabisa ya kuishi. Unajua hata watu wengi wakati ule wa COVID, kuna watu wengi walikufa, sio hati kwa sababu hawakuwa na afya nzuri, lakini kwa sababu mtu angesikia ya kwamba ripoti inasema ako na COVID, alikuwa anajua hiyo sasa mambo kwisha, mambo kwisha. Bwana asifiwe sana. Nataka kukuambia hivi kwamba wakati mtu anaenda kupimwa hiyo COVID, hakuna kipindi ngumu ilikuwaga kama wakati unagojea matokeo yake. Bwana asifiwe sana. Na same tu na uchunguzi wowote wa magonjwa ambayo mtu anafanyiwagwa. That period ambao unagojeaga usikie daktari atakwambia namna gani, inakuwaga ni period mzito sana katika mawazo yako, kwa sababu huwa unawaza sijui itakuwaje, sijui itatokea nini, sijui itakuwa nini. Bwana asifiwe sana. Any test, whether it is pregnancy test, yeah? Umeenda hiyo kakitu umewekelewa, wasiwasi hujui itakuwa aje. Whichever, hiyo ka period ni period mzito sana. Bwana asifiwe sana. And then when wakati inakuja, and that's why ndio lazima daktari akuanzie mbali, ili roho yako itulie kwanza. Akuanzie story, akupeleke wewe unagojea ili aone, ndio akipasua mbarika roho yako imeshatulia. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa nini saa ingine tunakuwa na wasiwasi hivyo sisi kama Wakristo? Ningesema jambo moja ambalo ni kubwa ni kwamba sisi kama Wakristo tunasahau neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu ni jibu ya kila hali ambayo tunapitia. Maandiko yanatuambia kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 21 inasema, wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli wametoka safari mbali, wamepitia jangwa, Mungu amewapigania vita. Kule wamepewa chakula, wakiitisha nyama wanapewa, hawana maji, inatoka kwa mwamba.
Bahari ya Shamu inafunguka. Na sasa wamefika katika nchi ya ahadi, wanaona watu wakubwa, wakasahau Mungu Mwokozi wao, wakasahau vile alivyofanya, wakaona shida ambayo ilikuwa mbele zao kuwa ni kubwa, wakasahau Mungu aliwakomboa kutoka kwa shida kubwa zaidi kuliko ile ilikuwa mbele yao. So maandiko yanasema wakamsahau Mungu, wakasahau matendo aliyotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndiyo sababu kubwa sana inafanya, na hii ni shetani inatufanya mara nyingi sana ya kwamba tuna wasiwasi, hatujui tutafanya nini, kwa sababu tunakosa kuona Mungu. Tunakosa kuona Mungu. Haijalishi, ni kweli inaweza kuwa jambo hiyo ni mzito. Inaweza kuwa ndugu yako alikuwa nayo na akaenda, inaweza kuwa ndio, lakini wewe sio yule. Unaweza kusimama na ahadi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 22 nasema matendo ya ajabu katika nchi ya Hamu, mambo ya kutisha penye bahari ya Shamu. Mungu ni Mungu ambaye hashawishiwi na watu kufanya. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu ambaye anatenda mambo na mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Tumeona viwete wakitembea, tumeona vipofu wakiona. Mzee alikuwa mgonjwa miaka 38 akigoja mwanadamu amsaidie. Kwa neno tu la Yesu, amka, chukua godoro lake uende, akapona. Bwana asifiwe sana. Ikiwa huyu Mungu alifanya hiyo, lazima uamini ya kwamba hata katikati ya hiyo mambo Mungu hajaacha kutenda miujiza. Bwana asifiwe sana. Mungu hajaacha kutengeneza njia mahali hakuna. Nimetangulia na kukuambia hakuna kipindi kigumu cha mtu kama wakati ule anangojea ripoti ya majaribio yoyote ambayo anafanyiwa ya mwili, maana hajui itatokea kitu gani. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lakini leo hii ninakuambia hivi, no matter what is the outcome, mtumainie Bwana. Amini Mungu. Kama alitenda mambo hayo makubwa na bado anatenda hata leo hii, huyu Mungu ambaye alifanya punda zikaongea, hata leo hii bado ako kazini, anaweza kutenda mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Na ripoti ya Mungu ni gani? Ripoti ya Mungu ya kwanza ni kwamba Mungu anakupenda sana. Bwana asifiwe sana. God's love. Mungu anakupenda sana. Kitabu cha John, First John, waraka wa kwanza wa Yohana, chapter 4 verse 9 and 10 inasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Pendo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia ati sio kwamba ati sisi tulimpenda Mungu, hapana, lakini kwa ajili ya upendo wake. You see, the love of God was demonstrated in Calvary. Akatoa his only begotten son because of you and me. Akapitia mateso ambayo hakustahili, hakufanya dhambi, hakutenda dhambi, akakubali kufa, akachukua hukumu ya kifo kwa ajili yako. Ni upendo wa aina gani? Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alipokufa kwa masaa matatu kulikuwa na giza. Na wakati huo Ilikuwa ni wakati mzito sana kwa Yesu alikuwa anapitia, kwa sababu ndipo alikuwa anapitia ghadhabu ya dhambi zetu. So ndio maandiko inatuambia ni katika ili pendo la Mungu lililoonekana kwetu kwamba alimtuma mwanawe wa pekee ili tupate uzima. Hili pendo, na si kwamba tulimpenda, bali kwamba alitupenda yeye. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ni upendo wa aina gani? Ni upendo mkuu namna gani? Warumi 5 sura ya 8 anasema, bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni upendo mkuu kwetu. Ni upendo wa ajabu ukitafakari ya kwamba mtu anajitoa, mtu anatoa mwanawe. Hakuna mwanadamu anaweza kufikia kiwango hicho. Bwana asifiwe sana. Ripoti ya Mungu ya pili ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. He is always faithful. Bwana asifiwe sana. Na kile alinena akasema atatimiza, Mungu hatagairi. Lazima usimame na hiyo neno. Whatever God has spoken about you, it shall come to pass. He is a faithful God. Yeye sio kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kugeukia hapa kando, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ninataka uelewe hivi. Mungu ni mwaminifu. Mpango wa Mungu juu yetu ni mpango mzuri. Na kila Mungu anataka tu ndani yetu, yeah? Ni Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati 5 mstari wa 29. Anasema, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tu kutoka kwetu tuwe tunamcha kila siku, tushike amri zake siku zote, nasi tutapata kufanikiwa na watoto wetu watafanikiwa hata na milele. Hiyo ndio tu kitu Mungu anatudai. Bwana asifiwe sana. Ujue ya kwamba anasema ya kwamba mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu. Kwa hivyo kuna mambo ingine tunapitia ni kwa sababu kwa wema wa Mungu. Lakini nataka kusema nini hapa? Lazima ujue, no matter how hard the situation looks like, God is always faithful. Haijalishi itachukua muda gani. Bwana asifiwe sana. Mungu hajakontroliwa na nyakati, kwa sababu yeye ndiye ana control nyakati. Kama angekuwa anakontroliwa na nyakati, Sara hangempata mtoto. Bwana asifiwe sana. Kama tungeangalia sayansi, Sara hangepata mtoto. Lakini Mungu anatenda kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambayo tunasema ni ripoti ya Mungu ni kwamba God is greater than your problems. Yeye Mungu ni mkuu kuliko shida zako. Na hiyo tumeona vile mambo ilivyokuwa, wale waliotumwa kuangalia nchi, walioleta ripoti walikuja wakaeleza ya kwamba watu walio kule na shida za huko ni kubwa kuliko wao. Wakasahau sio wao, ni Mungu. Lakini wale wawili walipoleta jibu yao wakasema ya kwamba na tupande, yeah?
Tukaitamalaki nchi hiyo, maana tutaweza kuishinda bila shaka. Wakaona ya kwamba Mungu aliye naye ni mkuu na anaweza yote. Bwana asifiwe sana. So unajua kwamba anytime unaona shida ni kubwa kuliko Mungu, then umeondoa Mungu. Lakini wakati unaona shida hii ni kubwa kuliko wewe, lakini Mungu anaiweza, Mungu anaingilia kati. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo imefika wakati ambapo tunafaa kuanza kuamini ripoti ya Mungu. Tunafaa kuwa na confidence ya kwamba kile tunachopitia Mungu atatutoa, atatusaidia. Bwana asifiwe sana. Na kuelewa ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko shida yetu. Daudi, wakati wana wa Israeli walikuwa wanaona Goliath akiwa jitu, Daudi na alikuwa kijana, hakuona Goliath kama jitu. Aliona Mungu ambaye alikuwa naye. Aliona ukuu wa Mungu. Mungu ambaye alimsaidia kuwa simba na dubu. Hakuona Goliath. Bwana asifiwe sana. Yusufu, shida alizopitia, kuuzwa na nduguze, kwenda mpaka kufungiwa jela, mateso hayo hakuona kama ni makubwa. Alijua ako na Mungu mkuu ambaye wakati wake ukifika atakuja kumtoa kwa hiyo shida. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona anapojaribiwa na mke wa Potifa, anajiuliza swali, inawezaje? Nawezaje kumsaliti Mungu wangu? Nawezaje kumkosea huyu Mungu? Bwana asifiwe sana. Because he believed in God who is bigger than his problems. Alikubali kufungwa, lakini alijua at the end of the day atatokea akiwa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. You should not be afraid. God is on your side. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambayo ni ripoti ya Mungu ni kwamba kila baraka zake ni zetu. Baraka za Mungu ni zetu. Sikia vile anasema kitabu cha 1 Peter chapter number 1 verse 3. Verse 3 and 4 inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Mstari wa 4 anasema, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, usiotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Petro anatuambia ahimidiwe Mungu Bwana wa baba yetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Kwa nini? Ili tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. So ripoti ya Mungu inatuambia kuna utajiri ambao umetunzwa mbinguni kwa ajili yako na mimi. Ninakutangazia siku ya leo unayesikia sauti hii, wacha na utajiri huu uliotunzwa mbinguni kwa ajili yako upate kufunguliwa, upate kuufikia. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 56 inasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyowaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana asifiwe sana. Hii ni neno la Mungu. Ahimidiwe Bwana Aliyewapa watu wake kustarehe. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea wewe pia unasikia hivi, Bwana akupe kustarehe. Bwana akupe pumziko. Bwana akuondolee mahangaiko. Bwana akuondolee kusumbuka, akupee amani katika moyo wako. Haijalishi jambo hilo unapitia, lakini Mungu katikati ya jambo hiyo akupee tu amani, akuondolee kusumbuka. Maandiko imesema aliwapa wanawake Israeli kustarehe, pumziko. Bwana alete pumziko ndani yako. Na maandiko inasema kama alivyoahidi. Kwa hivyo huyu Mungu ni mwaminifu, akiahidi kitu lazima atatimiza. Amekuahidia kupona, lazima upone. Yako ni kuamini tu. Alikuahidia kwamba utasimama tena, lazima usimame tena. It doesn't matter. It may not be today, but even tomorrow it is possible. Endelea kushikilia hapo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambayo nataka tujifunze tunapoenda kumalizia ni kwamba tunawezaje kuinua imani yetu wakati wa shida? Bwana asifiwe sana. Tunawezaje kuinua imani yetu? Kwa sababu ni kweli mambo haya ya kushtua yanatupata kama wanadamu, na si shaka ya kwamba ni makubwa kuliko sisi. Ni vile tu tuko na Mungu mkuu kuliko mambo hayo. Lakini najua unajiuliza, mchungaji, mimi nimepitia mambo haya, nahangaika, sijui nifanye nini. Lakini nataka kusema hivi, ili upate kusimama imara lazima ukuwe na imani ambayo ni kubwa. Praise the name of the Lord. You need to have a secure faith. Faith, a strong faith. Bwana asifiwe sana. And how do you get there? Wacha tusome Zaburi sura ya 73 mstari wa 2 hadi 5. Nasema, nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Mstari huo wa 4. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kutokukosa. Nimesoma verse 13, nimeruka verse 5, nimeenda verse 13. Wacha tusome 14. Maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa katika asubuhi. Kama ningalisema nitasimulia kama hayo, kumbe ningeliwadanganya kizazi cha wanawako. Nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa taabu machoni pangu, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao. Bwana asifiwe sana. Ni hadithi mrefu, lakini maandiko haya yanatueleza mahangaiko yaliyokuwa na mtu huyu, lakini anasema hivi: hadi nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao. Mahangaiko yao, mahangaiko yale aliyokuwa nayo katika maisha yaliisha tu wakati alipata nafasi katika patakatifu pa Mungu. Kama unataka kupata nguvu, wapendwa, katika wakati wako ulio mgumu, ni vyema kuspend time katika presence ya Mungu, katika njia ya maombi. Unaenda katika maombi, katika kuabudu, kwa sababu patakatifu pa Mungu, it is the presence of God. Ni uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu haukuji tu. Ni kweli shida zinaweza kuwa nyingi, lakini wakati unaenda kwa uwepo wa Mungu, ndio unaona mtu anakuwa na mambo mazito, amepitia changamoto, lakini akija kanisani Jumapili, nyimbo zinaanza kuimbwa, maombi inaanza kufanywa, anasikia moyo wake unaanza kupumzika. Bwana asifiwe sana. Ninakutolea mfano huu. Milima haionekani ikiwa mikubwa kwa wale watu wako juu kwa ndege, wanaonaga milima ikiwa ndogo. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hivyo ukiwa ndani ya Mungu utaanza kuona ya kwamba shida unazopitia pia ni shida ndogo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Jambo la pili, ni lazima ulishikilie neno la Mungu na uamini neno la Mungu. Imani haiwezi ikakuwa imara pasipo neno la Mungu. Lazima tuamini neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Second Peter inasema hivi, chapter number 3 verse 5. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyiwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Inatueleza ya kwamba kila kitu tunaona leo imefanyika katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiweza kuhifadhi neno la Mungu, ukiweza kudumisha neno la Mungu, neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha kila hali. Neno la Mungu ndio linatupea nguvu. Bwana asifiwe sana. Jibu ya kila hali unapitia iko katika neno la Mungu. Wapendwa, patikana katika maombi, patikana katika ibada, na hiyo yote itakupea nguvu na kuinua imani yako. Popote unaposikia habari hii, ninakuombea wewe. Labda kuna mambo umeona kama ni mlima, labda kuna mambo unaona kama yamekuwa ni changamoto kwako. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba huyu Mungu mwenye nguvu apate kukuondolea kila shida ambayo unapitia katika jina la Yesu, na apate kukuletea amani katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.